Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, siku nzuri ambayo Mungu ametupa, siku yetu ya tano ya semina yetu, siku yetu ya tano ya semina yetu ya umuhimu wa kuponywa moyo wako ili kuziweka huru fahamu zako. Umuhimu wa kuponywa moyo wako ili kuweka huru ufahamu wako. Siku yetu ya tano, shukuru Mungu kwa mfululizo ambao ametupa na namna ambavyo tumekwenda nao. Jana nilikueleza habari ya fikra na nikakueleza fikra inahusika kufanya maamuzi, na nikakueleza pia aina kama nne za fikra. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na leo nataka tuendelee pale tulipoishia jana kwa vitu vichache vilivyoko mbele yetu, alafu kesho nitakueleza kitu kingine na tutapata muda wa kuomba pale mwishoni. Mstari tunaokwenda nao ni ule ule wa Mithali sura ya 23. Mithali 23, Mithali 23:7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni Mithali 23:7a. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na nilikueleza vitu kadha wa kadha, kueleza vitu kadha wa kadha. Maisha yako ni maamuzi yako. Maisha ulio nayo leo ni maamuzi yako ya jana. Maisha utakayokuwa nayo kesho ni maamuzi yako ya leo. Maisha ulio nayo leo ni maamuzi yako uliofanya jana, au yalifanywa na mtu mwingine, au ulifanya wewe mwenyewe. Na maisha utakayokuwa nayo kesho ni maamuzi yako ya leo. Huwezi ishi nje ya maamuzi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Anayekwambia maamuzi yanatoka kwenye fikra na yanatengeneza msimamo wa kimaisha. Kwa hiyo maamuzi yako ni matokeo ya fikra zako. Maamuzi yako ni matokeo ya fikra zako. Na fikra zako ni matokeo ya mawazo yako. Fikra zako ni matokeo ya mawazo yako, kwa sababu fikra ni mkusanyiko wa mawazo. Na mawazo yako ni matokeo ya utendaji kazi wa akili yako. Mawazo yako ni matokeo ya utendaji kazi wa akili yako. Na akili yako ni matokeo ya hali ya nafsi yako. Akili yako ni matokeo ya hali ya nafsi yako. Kwa hiyo mtiririko ukivurugika, maisha yamevurugika. Kwa hiyo nafsi yako ikivurugika, akili yako inavurugika. Akili yako ikivurugika, mawazo yako yanavurugika. Mawazo yako yakivurugika, fikra zako zinavurugika. Fikra zikivurugika, zinafanya maamuzi yaliyovurugika. Na ukifanya maamuzi yaliyovurugika, maisha yako yanavurugika. Kwa ni mfumo ambao usipokaa sawa, maisha yako yaweza yakakaa sawa. Ndio maana lazima kuombea nafsi yako kila mara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Fikra zako zikiharibiwa au mfumo huu ukiharibiwa na mtazamo wako ukaharibiwa, Tumsifu Yesu Kristo. Na tafsiri ya unachoona au kusikia haitokani na ulichoona au kusikia, inatokana na mfumo huu umekaaje ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mfumo wa nini? Nafsi yako, akili yako, mawazo yako, fikra zako, maamuzi yako, maisha yako. Ni vitu sita muhimu sana. Vikivurugika, maisha yote yanavurugika, kwa sababu tafsiri ya unachoona au kusikia haitatokana na unachoona au kusikia, itatokana na hali ya huu mfumo ndani yako umekaaje. Mimi nataka nikupitishe kwenye mifano michache, alafu tutaomba hapa kubadilisha fikra ulio nayo na kumwomba Mungu atusaidie. Hesabu sura ya 13. Hesabu sura ya 13. Hesabu 13, 25 mpaka 33. Anasema hivi: wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndio matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari, kando ya kingo za Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kuwashinda bila shaka. Basi bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ngoja nianzie mahali patakapokusaidia. Aliyepeleka taarifa za hii nchi ikoje kwa wana wa Israeli ni Musa, na akawaeleza namna ilivyo na ubora wake, lakini sio wao walichagua kwenda Kanaani, ni Mungu aliamua kuwapeleka Kanaani. Na kwa sababu hiyo Mungu aweza akawapeleka kwenye nchi ambayo anajua sio njema. Lakini ninachotaka uone, kwa nini Mungu alitaka Joshua atume wapelelezi kwenye nchi ambayo yeye mwenyewe ameshathibitisha ni njema? Kwa nini Mungu alitaka Joshua atume wapelelezi kwenye nchi ambayo tangu anamtokea Musa wakati anachunga kondoo alimwambia ni nchi njema yenye maziwa na asali? Anamtuma anamwambia, nenda kawaambie kuna nchi njema, nchi yenye maziwa na asali. Alafu wako njiani anawaambia, kapelelezeni hiyo nchi muone kama ni njema au la. Kwa nini? Sasa ukisoma kwa haraka Lakini ukisoma vizuri utagundua Mungu alitaka wakapeleleze nafsi zao ili Joshua ajue aina ya watu alionao wana mtazamo gani. Mungu hakuwa na shida na upelelezi wa nchi, alitaka wakajipeleleze wenyewe, alafu walete ripoti zao kwa Joshua ili Joshua ajue aina ya watu alionao. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kati ya kundi lote Joshua alikuwa anafikiri wote wana ufahamu unaofanana, alikuwa anafikiri wote wako upande wake, alikuwa anafikiri kwamba wote wana imani inayofanana, alikuwa anafikiri moyoni wote wako sawa sawa, lakini Mungu alitaka kumwonyesha kati ya watu 10 ulionao, kati ya watu 12 ulionao, watu wawili peke yake ndio wako upande wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ripoti walioleta sio ya nchi, ni ya hali ya mtazamo wao. Ripoti walioleta kwa Joshua haikuwa ripoti ya nchi ya Kanaani, ilikuwa ripoti ya hali ya nafsi zao na fahamu zao. Ilikuwa ni ripoti ya hali ya mtazamo walionao. Unasema kwa nini? Kwa sababu walienda watu 12, wakaona majitu wote 12, wakaona Wanefili wote 12, wakaona ile nchi, waliona kitu kinachofanana. Watu wote 12 waliona kitu kinachofanana, lakini ripoti yao haikufanana. Tumsifu Yesu Kristo. Wameona kitu kinachofanana wote 12. 10 ripoti yao inasema watu hawa wana nguvu kuliko sisi, hatuwezi kupanda tupigane nao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Alafu watu wawili wanasema twende tukatamalaki, hakika kwa maana Bwana atakuwa pamoja nasi, na uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Ripoti mbili tofauti, pamoja na kwamba wameona kitu kimoja. Kwa nini? Walikuwa hawatoi ripoti ya nchi, walikuwa wanatoa ripoti ya mtazamo wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa lugha nyingine, mtazamo waliokuwa nao ulitosha kuwanyima ahadi ya Mungu ya nchi ya Kanaani. Kwa usiniambie Mungu ameniahidi, sawa. Nategemea na mtazamo wako. Mtazamo waliokuwa nao ulitosha kupangua tumaini lao, ilitosha kupangua imani yao, ilitosha kupangua ahadi ya Mungu kwenye maisha yao, na ghafla wakaona hawawezi kuifikia ile ahadi. Si kwamba Mungu hajasema, si kwamba Mungu hajawaahidi, si kwamba Mungu hayuko pamoja nao, lakini mtazamo wao umekuwa kikwazo cha ahadi ya Mungu kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wawili wanasema twende na tukatamalaki mara, tupande na tukapigane, tukatamalaki maana twaweza. 10 wanasema hatuwezi. Maana yake nini? Ilikuwa Mungu alikuwa anamuonyesha Joshua takwimu kwenye makabila 12 ulionayo, makabila yaliyoko upande wako ni mawili peke yake. Hawa wengine wanafuata mkumbo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana lazima uchunge unatazama nini, lakini si tu uchunge unatazama nini, uchunge na tafsiri ya unachotazama. Kinaweza kikakukwamisha, kinaweza kikakukwamua. Unaona nini na unatafsirije unachoona? Tatizo sio tatizo. Tatizo ni mtazamo ulionao juu ya tatizo lililoko.
Tumsifu Yesu Kristo. Tatizo sio tatizo, ila tatizo ni mtazamo ulionao juu ya tatizo lililoko. Wote waliona majitu, wote waliona Wanefili, wote waliona nchi ilivyokaa, waliona maboma, waliona kila kitu pamoja. Tafsiri ya mtazamo uliotafsiri walichoona ukawavusha wawili, ukawakwamisha 10. Kutuonyesha nini? Wengi tulioko, wengi wetu tunakwamisha na mtazamo. Kama walikwama 10 wakavuka wawili kwenye mtazamo. Ni tathmini ya kibiblia kwamba walio wengi wanakwamishwa na mtazamo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa twende sura ya 14. Twende sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 9, nikuonyeshe kitu kingine. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Unaona maamuzi yao. Okay, sasa unisikilize nikwambie kitu. Hawa wanaofanya maamuzi hawakuona, waliambiwa. Kwa hiyo chunga pia unasikia nini. Chunga unachosikia, unakitafsirije. Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi sana kusikia watu wanasema maisha ni magumu, maisha ni magumu, na wewe ukaendelea kuimba huo wimbo, maisha ni magumu, huchukui hatua yoyote, maisha ni magumu, hupambani kwa chochote, maisha ni magumu, kwa sababu umeshakaa hiyo chorus hapo ndani na umeambukizwa tu, sio kitu ulikuwa nacho. Hawa ndugu hawakwenda Kanaani, hawakuona majitu, ila wameambiwa kuna majitu. Taarifa waliopokea ikawakwamisha. Ndio maana lazima ucheki watu wanaongea nini juu yako, unapokea taarifa gani juu yako? Unapokea taarifa gani kwako na kwa watu waliokuzunguka ndani ya nafsi yako? Nafsi yako inakupa taarifa gani? Watu waliokuzunguka wanakupa taarifa gani? Unatafsirije taarifa unaisikia kwa watu juu yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, juu ya masomo yako, juu ya biashara yako? Unatafsirije hiyo taarifa unaosikia juu yako? Inaweza ikakukwamisha, inaweza ikakuvusha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ndugu hawakwenda Kanaani, ila walipopokea taarifa za watu ambao akili zao zimekwama, fikra zao zimekwama, hawaoni tena ushindi mbele yao, hawaoni tena njia mbele yao. Kila wakitazama wanaona majitu, kila wakitazama wanaona matatizo, kila wakitazama wanaona mlima, kila wakitazama wanaona tabu, kila wakitazama wanapokuja kushare ile hali walionayo, wanaambukiza ule mtazamo kwa umati mzima wa watu. Wanaweka kiongozi, wanasema tunarudi Misri. Ukiwauliza kwa nini, majitu mmeyaona? Tumeambiwa yapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani amewaambia? Wapelelezi. Mmewaona? Hapana. Mmefika Kanaani? Hapana. Kinawarudisha nini Misri? Taarifa tuliyopokea kwa wapelelezi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kama uliyeko naye karibu ana fikra zilizopofuka, anaweza akakuambukiza hiyo hali polepole. Ndio maana lazima ujifunze kukaa na mtu ambaye ni msaada kwako, ana uwezo wa kuongea chanya wakati kila kitu kinaonyesha hasi, lakini bado ataongea chanya juu yako.
Anaweza kuongea chanya juu ya maisha yake wakati kila kitu kinaonyesha ni hasi, lakini ataongea chanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini kama kila kitu kikionyesha ni asi, alafu upo na mtu ambaye amezoea kuongea asi, anakurudisha Misri bila wewe kutaka. Badala ya kuwa msaada kwako ya kwamba hajaona nilichoona, nimtie moyo tusonge mbele. Hajaona hayo majitu, nimtie moyo tusonge mbele. Hajafika Kanaani, nimtie moyo tusonge mbele. Afanye maamuzi kwa akili yake mwenyewe. Mwisho wa siku anakuja anakutia moyo, saa umekata tamaa ya kwamba hili jambo haliwezekani, anakuja anakuambia hata mimi nilijua haliwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaweka kiongozi, wanarudi Misri. Washapiga mahesabu mpaka wake zao itakavyokuwa, mpaka na watoto wao watakuwa mateka. Kwa nini hawako tayari kuendelea na safari? Ukiuliza shida nini, ripoti waliopokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Nafsi yako imezoesha kupokea ripoti gani kwa haraka? Imezoesha kupokea asi kwa haraka au imezoesha kupokea chanya kwa haraka? Niliwaambia watu Kigamboni wakati nafundisha somo la panua mahali pa hema yako, eneo moja niliongelea ni habari ya fikra. Nikawaambia hivi, ugonjwa wa corona ulikuwa na taarifa mbili. Ulikuwa na taarifa ya kinga ili uwe salama na taarifa ya kufa endapo hautachukua jitihada. Na ni taarifa zilikuwa zinatolewa kwa kila namna, kwa jitihada zote. Unataka kuwa salama, kaa hivi, ukikaa hivi utakufa. Cheki taarifa ipi ilikuwa na nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Cheki taarifa iliyokuwa na nguvu ni taarifa ipi? Sasa mtu alikuwa akiambiwa una hili tatizo, anakufa kabla hajafa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Sasa anasema hivi, tuweke mtu tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwa hao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ni ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana ameturidhia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wake wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu nasi, msiogope. Misri mnaona hao watu wawili waliona majitu yale yale, lakini cheki fikra zao. Okay, wengine hawajaelewa. Wapelelezi 10 wanasema hivi, tulipoona yale majitu tulijiona ni mapanzi mbele yao. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kupambana na yale majitu, turudi Misri. Wanatokea watu wawili wanaitwa Joshua na Caleb, wanasema sisi tulipowaona tuliwaona ni chakula chetu. Mimi kama unaona hizo aina za fikra. Okay. Wakati unaona malaria ni tatizo, kuna mtu analipwa mshahara na anaishi mjini kwa sababu malaria ipo. Tatizo sio tatizo, tatizo ni namna unavyotazama tatizo. Okay, ngoja niongee kwa lugha rahisi. Kila aliyefanikiwa alipambana na Tatizo ambalo si kila mmoja alikuwa na jibu nalo. Kila aliyefanikiwa ni yule ambaye alilivaa tatizo ambalo si kila mmoja aliweza kulivaa, kwa sababu kadri anavyotatua matatizo ya watu ndivyo na kula yake inaongezeka, kwa sababu kila tatizo ni chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Swala unatazamaje? Ndani ya tatizo kuna chakula. Wakati unamkemea shetani, gari yako imeharibika, kuna fundi ambaye nyumbani wanaenda kula kwa gari yako kuharibika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anayekwepa changamoto anakwepa kula yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni swala la fikra. Anayekwepa kukabiliana na changamoto anakwepa kula kwake. So ndani ya kila changamoto kuna chakula. Ndio maana hao wawili wanasema yale majitu ni chakula chetu. Hiyo changamoto ndani yake kuna chakula. Shida ni kwamba nyinyi mmetazama kwa mtazamo wa changamoto, sisi tumetazama. Unajua maana ya fursa ni utatuzi wa changamoto iliyoko. So kwenye kila kutatua changamoto kuna fursa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Kwa nini unaweza ukaingia mahali usione fursa, akaingia mwingine akaiona? Ni kwa sababu hujawahi kuzoea kutazama changamoto kama fursa. Hujawahi kutazama matatizo kama fursa. Kwa ukiingia mahali ushughuliki kutazama tatizo lililoko mahali ili upate cha kufanya. Unasubiri ufanye kama uliowakuta. Ndio maana saa nyingine maisha yetu yanakuwa ni kukopi na kupesti. Umeenda mahali umekuta kuna duka la mchele na unaweka mchele. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wengi watapita mtaani kujaribu kuangalia hawa watu wana matatizo gani ili niyatatue nile hela yao. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nachojaribu kuonyesha ni nini? Hawa ndugu walikutana na changamoto zinazofanana. Wawili wanasema hizi changamoto kwetu ni chakula. 10 wanasema hizi changamoto zitatuua. Kwa nini? Sisi ni mapanzi mbele yao. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kubadilisha maisha yako bila kubadilisha mtazamo wako. Sababu ukisoma Biblia huoni mahali walipoongea na wale jamaa wakawaita mapanzi. Ndio maana anasema tulijiona kama mapanzi mbele zao na wao ndivyo walivyotuona. Nani aliwaambia waliwaona hivyo? Ni kwa sababu wao walijiona hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani najaribu kuonyesha? Lazima ujue changamoto ndani yake zina fursa. Mtazamo wako unatazamaje? Ndani yako unatazamaje matatizo? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndani yako unatazamaje matatizo? Ndio maana ni rahisi kusikia kila mmoja asiye na kazi analalamika serikali ni mbaya, ambaye amesoma analalamika serikali ni mbaya, ambaye hajasoma analalamika serikali ni mbaya, ambaye yuko jobless hataki kufanya kazi atakwambia serikali ni mbaya. Kwa kitu gani nataka uone? Kwamba unajaribu kuweka msukumo mtu mwingine akutatulie matatizo yako, kwa sababu kuna namna umeshindwa kuyafesi.
Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unazaa watoto kukaa kikao na serikali mkapanga mzae wangapi? Ila serikali ikishindwa kukusaidia kusomesha unailaumu. Kana kwamba mlikaa mezani mkakubaliana serikali nazaa watatu. Na sikwambii ni mbaya serikali kukusaidia, sikwambii ni mbaya wazazi kukusaidia. Ninachotaka uone, fikra zako zikibanwa hapo, kuna vitu vingine hutafanya. Umesoma ili upate ajira, ukiikosa unafanyaje? So kama kila mtu atasoma akae ofisini, umewahi kufikiri tuna ofisi ngapi na wasomi wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama huwezi kuibadilisha elimu ulionayo ikawa kitu kingine nje ya ofisi, maana fikra zako zimefungwa mahali fulani. Ulikuwa unasoma upate elimu au upate kazi. Ndio maana wengi wakimaliza masomo wakikosa kazi, ghafla elimu yao inakuwa haina thamani kwao tena, sababu walisoma ili wapate kazi, sio wapate elimu. Sasa kama unasoma tu ili upate kazi, kwani kuna wangapi wana kazi na hawajasoma? Tumsifu Yesu Kristo. Kama unasoma ukifikiri kwamba upate kazi uwe na maisha mazuri, nenda kaangalie, wako watu wenye maisha mazuri ambao hata darasa la saba hawajafika. Kwa swala ni mtazamo wangu unalenga nini? Natafuta nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wengine hawajaelewa. Unaweza ukasomea biashara alafu ukatafuta kazi ukakosa, mwenyewe ukashindwa kufanya biashara uliyosomea. Umesoma biashara alafu umekosa kazi ofisini, tukikwambia fanya biashara unashindwa wakati umesomea biashara. Kwa nini? Kwa sababu wakati unasoma hukuwa unawaza biashara, ulikuwa unawaza ofisi. Haleluya, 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 haleluya. Lakini lazima fikra zako zijifunze ya kwamba okay, nimekutana na hiki kitu, nimekutana na hii changamoto, ndani yake kuna nini kimefichika? Changamoto ya kukosa ajira, ndani yake Mungu anataka kuniambia nini? Changamoto ya kukosa kufanya nilichotarajia, ndani yake kitu gani Mungu anataka kuniambia? Nitafute hicho. Akili yangu isibaki hapo kwamba okay, nimeshindwa basi nitakaa mtaani mpaka nipate kazi, na usipopata. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa shetani akitaka kukubana maisha yako na future yako, anaenda kwenye huu mfumo niliokueleza. Akivuruga huo mfumo, atavuruga kila kitu. Wake wengine hawajaelewa. Unisikilize. Eva kilichomgharimu sio matunda yalibadilisha, ni fikra zilibadilisha. Mwanzo, Kutoka, no, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, 11:3, Wakorinto wa pili anasema hivi, Korinto wa pili 11:3, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa.
Mkauacha unyofu kwa Kristo. Anataka kutuonyesha nini? Anataka kutuonyesha kwamba shetani kwa Eva alipita kwenye fikra, akaharibu fikra zake, na Eva akaacha unyofu kwa Mungu. Alipita kwenye fikra. Alivyobadilisha fikra za Eva, alibadilisha na maamuzi yake. Na alivyobadilisha maamuzi ya Eva, akabadilisha na mfumo wa maisha ambao tunaishi mpaka leo. Unasema kivipi? Twende kwenye Mwanzo, nikueleze polepole. Mwanzo, twende kwenye Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, sikiliza anachojibu, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nataka uone hiyo fikra ilivyokaa. Alivyoambiwa matunda yote mnaweza kula, ila matunda yaliyoko kwenye mti katikati ya mti wa bustani msile, na mkila mtakufa. Fikra za Eva zikabanwa pale. Kwa hiyo anamjibu shetani, anamjibu nyoka, anamwambia Mungu ameturuhusu tule matunda yote ya miti ya bustani, lakini matunda ya mti wa katikati ya bustani Mungu amesema tusile wala tusiguse, tusije tukafa. Kwa hiyo baada ya yale maagizo, Eva alikuwa akiona ule mti, akiona yale matunda, haoni matunda, anaona kifo. Ndio maana hakula, na anatoa sababu kabisa, hatujala kwa sababu Mungu alisema tukila tutakufa. Kwa hiyo ghafla yale matunda yaligeuka kuwa kifo kwao, kwa sababu ya maelekezo waliopewa yaliyobana fikra zao. Wakiyatazama wanaona mauti, na wanamwambia nyoka, hatuwezi kula, tukila tutakufa. Ndivyo Mungu alivyosema. Maanake haya matunda yamebeba mauti ndani yake, na tunaambiwa tusile, na mtazamo wao umekaa pale. Cheki kitu shetani alifanya. Anasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu alijua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Cheki mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ghafla mauti imekuwa chakula. Kilichobadilishwa nini? Sio tunda, ufahamu. Ni tunda lile lile ambalo kabla Eva alikuwa akilitazama anaona mauti, lakini alipobadilishwa ufahamu, ghafla ametazama tunda lile lile ameona chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alipopokea yale maneno, kumbuka nimekuambia fikra za mtu zinaweza zikabanwa kwa anachoona na anachosikia. Huwa nawaambiaga mabinti, ukiona mtu huna mpango naye, huna future naye, usimsikilize. Ukiingia kwenye mtego wa kusikiliza, umeingia kwenye mtego mgumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ghafla mtu ambaye ulikuwa hata ukimwona huwezi kugeuka kumtazama, ghafla akili yako inaanza kukwambia bila yeye huwezi ishi. Na ukijiuliza hii kitu imetoka wapi?
Kwa hiyo huna mpango naye, usipoteze muda wa kusikiliza. Ukifanya kosa la kusikiliza kama Eva, utajikuta mahali ambako hukutegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So kosa la Eva ni kuruhusu kusikia kutoka kwa shetani, kukabadilisha fikra zake kiasi kwamba ni mti ule ule ambao ni matunda yale yale ambayo alikuwa akiyaona anaona mauti, na amejibu tukila tutakufa. Ndivyo Mungu alivyotuambia tusile matunda ya mti huo, tukila tutakufa. Baada ya maongezi, Biblia inasema akaona kwamba wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi akatoa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Aliona wafaa kwa chakula, wapendeza macho, ni mti unaotamanika kwa maarifa. Kilichobadilishwa sio mti, ni ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani akifanikiwa kubadilisha ufahamu wako, amebadilisha maisha yako yote. Na akachukua hatua ya kula yale matunda. Alipokula yale matunda yakafunguliwa maisha mengine ambayo yanatutesa mpaka leo. Alipokula yale matunda akafungulia mlango wa dhambi, akafungulia aina nyingine ya maisha ambayo Mungu hakukusudia iwepo duniani. Lakini kilichomgharimu nini? Fahamu wake na maamuzi ya fikra zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndio maana lazima uombee fikra zako, fahamu zako, mawazo yako, akili yako. Unasikia nini? Unaangalia nini? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Lazima ujue unachoangalia kinaathiri fikra na fahamu zako. Unachoona kinaathiri fikra na fahamu zako. Chochote unachokutana nacho kinaathiri fikra na fahamu zako. Sasa lazima ujifunze kupambanua kati ya mema na mabaya. Lazima ujifunze kupambanua kati ya kipi unataka, kipi hutaki. Uangalie nini, usiangalie nini, usikie nini, usisikie nini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Sio kitu cha kawaida, lakini lazima upambane. Kwa dunia ya leo kuna vitu huwezi kukwepa kusikia, kuna vitu huwezi kukwepa kukutana navyo, lakini lazima uchunge ufahamu wako unabeba nini, ufahamu wako unadaka nini. Ukikaa na watu wa kulalamika muda wote, watu wa kunung'unika muda wote, watu wa kulaumu muda wote, akili yako inazoeshwa kulaumu. Kila ukikutana na changamoto, huna nguvu za kupambana, una nguvu za kulaumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Vita, ushindi wa vita na kushindwa vita ni hali ya ufahamu wa mtu. Kushinda na kushindwa kuko kwenye ufahamu, sio kwenye uhalisia, kwenye ufahamu. Yaani kusomea mistari michache hapa kwa dakika chache. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli.
Sura ya 17 mstari wa 4 mpaka wa 11. Ni habari ambayo unaifahamu. Ni habari ya Daudi. Ndugu zake walikuwa kwenye vita. Akiwa kwenye vita, Biblia inasema baba yake akamwambia, wapelekee chakula ndugu zako vitani. Akabeba chakula akapeleka. Alipofika kule akakuta wako kwenye kambi. Na wakati huo wanasema walipokuwa wanajipanga na vita, alikuwa anatokea Goliati anayatukana majeshi yote ya Israeli, na wakimwona wote wanakimbia. Daudi alipofika akakutana na ile hali. Wakati anaongea na ndugu zake, vita yake ilianzia kwenye fikra. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ngoja nikusomee mistari michache. Mstari wa 4 anasema hivi: ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa ni mikono 6 na shibiri 1. Akawa na chepeo ya shaba. Sasa anaeleza Goliati alivyokuwa na umbo lake na kila kitu. Sasa anasema hivi: basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwisraeli wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanne. Sasa wale anasema ndugu zake walikuwa kwenye vita, Daudi hakwenda kwenye ile vita. Sasa mstari wa 10 na 9 anasema, kama akiweza kumpiga nani na kuinua, sisi tutakuwa watumwa wake, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu apigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya yule Mfilisti wakafadhaika, wakaogopa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Daudi akiwa pale, alipotokea Goliati wakakimbia. Nenda kasomea sura 17 yote. Walipokimbia watu wakasema, mmeona huyo Mfilisti aliyetokea? Mfalme amesema mtu atakayemuua huyo Mfilisti atamuoza binti yake na ataufanya ukoo wake kuwa ukoo wa kifalme, kuwa mbari ya kifalme. Maanake ni ukoo ambao utakuwa na uhusiano wa ukoo wa kifalme, watakuwa wanaoa na kuolewa, wanaoana kwenye hizo koo pia. Daudi akasikia yale maneno. Aliposikia, Biblia inasema kaka yake akamkaribia akamuuliza, umekuja vitani kufanya nini? Kondoo umewaacha na nani? Daudi akajitetea pale, lakini aliposikia yale maneno akaenda kwa watu wengine. Nasema akageukia mtu wa pili akamuuliza, mfalme amesemaje juu ya atakayemuua Mfilisti huyu? Nasema akamueleza maneno yale yale. Biblia inasema akaenda na kwa mtu wa tatu akamuuliza maneno ambayo mfalme amesema endapo mtu atamuua Goliati. Wakamweleza maneno yale yale. Alafu akasema hivi, mwambieni Sauli asifadhaike, mimi nitamuua Goliati. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Kilichomfanya atoe lile tamko nini? Kilichomfanya nini? Ghafla amemwona Goliati akaona fursa ya kifalme hii hapa. Wakati wote wanakimbia, kwake alikuwa fursa. Ghafla amemwona Goliati na akahakikishiwa, mfalme amesema atakayemuua atamwozesha binti yake, mfalme atakuwa baba mkwe wake na atafanya nyumba yake kuwa kama nyumba ya kifalme. Ghafla Daudi akaona fursa ndani ya Goliati. Alafu akamwambia, mwambieni mfalme asifadhaike, Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana alikuwa anatafuta uhakika mfalme ameahidi nini kwa mtu atakayemuua. Okay, ngoja niseme hivi. Ukubwa wa Goliathi ndio uliokuwa unafanya jeshi la Israeli wakimwona wanakimbia. Lakini ukubwa ule ule ndio uliomfanya Daudi aone fursa. Okay, wengine hawajaelewa. Okay, fikiri unapewa bunduki, unaambiwa lenga njiwa, au unapewa bunduki unaambiwa lenga tembo. Kirahisi kipi?
Tembo.
Kirahisi ni kipi?
Tembo.
Tembo. Kwa kuna namna Daudi alimwangalia Goliath alisema, kwa ukubwa alionao, hata kama sina shabaha tapiga tu. Ukubwa ule ule ambao ulifanya wengine wakakimbia ni ukubwa ule ule ambao ulifanya yeye akapata tumaini kwamba hapa naweza. Kwa ukubwa huu nikirusha jiwe nitampata tu. Biblia inasema Sauli akasema, leteni huyo kijana. Akapelekwa kwa Sauli. Sauli akampa silaha zake na viatu vyake na ngao yake na kila kitu, akamwambia hebu nenda kajaribu. Amefika kwa Sauli, Sauli akamwambia, wewe ni kijana mdogo, huyu mtu ni wa vita tangu kuzaliwa, huwezi kupigana naye. Wanachopambana na Daudi ni kubomoa fikra zake. Ilianzia kwa kaka zake, walianza kumshutumu. Imetoka imeenda mpaka kwa mfalme. Mfalme anamwambia, huwezi kupambana na huyu mtu, huwezi. Daudi anasema, hujajua nilichoona, niko tayari kupambana mpaka tone la mwisho, sababu ya fursa niliyoiona ndani ya Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Alipoona mfalme anamwambia, huyu mtu huwezi kupambana naye, ni mtu wa vita tangu utoto wake, na wewe ni kijana mdogo, tena mchunga kondoo, hujui mambo ya vita, viatu vyenyewe vimekushinda kutembea, umeshindwa kubeba ngao, umeshindwa kubeba silaha, unaenda kupiganaje? Daudi alilinda fikra zake, akamwambia, nilikuwa nachunga kondoo, alipokuwa anakuja dubu au simba akikamata kondoo wa babangu, napambana naye mpaka namnyang'anya mdomoni mwake. Nilimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Unajua maana yake nini? Anapambana kulinda fikra zake zisibomolewe. Ndio maana inapofikia mahali watu wakikukatisha tamaa, uwe na ushuhuda kwamba niliwahi kupita mahali kama hapa, ili ulinde fikra zako, ulinde mawazo yako. Sasa ukikubali tu kwamba ni kweli siwezi kupigana naye, ndio umepoteza ufalme. Okay, unaniambia lakini mtumishi, Daudi aliahidiwa ufalme na Mungu, hata mimi sikatai. Ila aliahidiwa ufalme na Mungu alafu ukawekwa ndani ya Goliath. Kwa hiyo usije ukaniambia nina ahadi ya Bwana. Hata Daudi alikuwa naye. Kama uko tayari kufight na Goliath, utakufa na ahadi ulionayo. Sasa ufalme wake ulitokea pale.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Mungu alivyompima kwa dubu akashinda, akampima kwa simba akashinda. Akamwambia sasa naenda kukutanisha na Goliath. Yale yalikuwa mazoezi, lakini mechi kamili ni hii, imebeba hatima yako. Kwa hiyo inawezekana saa hizi unapambana na simba na dubu kwa hiyo maisha yako, na unajaribu kumlalamikia Mungu kwenye kila kitu. Lakini inawezekana kuna mahali unatreniwa, kuna mahali unaenda, kuna Goliath yuko mbele yako amebeba hatima yako. Ukifuzu vizuri huko field, wewe na uhakika utaenda kwenye ufalme wako. Haleluya. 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 Ndio maana jifunze kubeba kila changamoto kama fursa. Ndio maana alipofika, Biblia inasema alikwenda akatoa jiwe akaweka kwenye kombeo, akamrushia jiwe la kwanza. Goliathi akaanguka. Alafu alikuwa hata na upanga, akaenda akakata kichwa kwa upanga wake. Alafu akapeleka kwa mfalme. Wamama wakaanza kuimba, Sauli aliua mamia mia, Daudi ameua maelfu elfu. Ghafla amekuwa mtu mwingine. Ni rahisi sana kusema fulani ameibuka ghafla, hujui alikopita. Tunashangaa tu utumishi wake umechanua ghafla. Una background yake. Unajua huko alikotoka alikuwa anafanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Amemaliza tu masomo, amepata kazi nzuri, amepata na cheo. Lazima kuna mahali amekuwa training. Na Mungu hawezi akakuamini kirahisi rahisi tu. Hawezi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuna watu wamesoma kwa kustruggle, wametoka familia ngumu, wamesoma kwa kupambana kiasi kwamba anaijua nidhamu ya fedha, anajua nidhamu ya watu, anajua nidhamu ya nani mkubwa, nani mdogo, ana utu ndani yake kwa sababu ametrainiwa hivyo kwenye lifestyle yake. Unashangaa ghafla anatoka hatua moja anapata cheo hatua nyingine. Kwa hiyo Mungu anamwamini tayari kwa sababu kuna mahali alikuwa anampitisha kumpima. Wewe umeenda mteremko, unategemea Mungu akupe dhamana. Hujui hata matumizi ya hela. Zikija zinakubadilisha. Unaona mtu ana akiba nyumbani mpaka kuongea kunabadilika. Anabadilisha na staili ya kutembea, hujui ana hela ndani. Sasa ukimpa chozi atataka watu wote wamsujudie. Akikaa ofisini anajifanya anakuwa kama Mungu mtu. Kila mtu awe chini yake. Kila mtu anataka kuabudiwa kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haijawa training kukaa juu ya. Na Mungu hakupi nafasi kiolela tu. Daudi alipata nafasi baada ya kushinda simba na dubu. Unataka kukubalika, kubali kukataliwa kwanza. Kwa sababu Daudi hata kwenye kikao cha familia wakati wanaenda kupakwa mafuta, mzee Samueli ameenda kupaka mafuta mfalme kwenye familia yao, hakuwepo kwenye listi ya watoto. Ndiye aliyepakwa mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Lazima ujue. Sasa hii ni fikra. Hii ni fikra. Akili yako inakuambia nini juu ya changamoto unayopitia? Akili yako inatafsiri vipi mlima ulioko mbele yako? Okay. Unajua maisha yako balance kama hujajua. Ukiona unatembea tambarare, ujue mbele kuna mlima, kwa sababu kuna barabara yenye tambarare isiyo na mlima. Ukiona unashuka mlima, ukiona unapanda mlima, ujue mbele kuna kushuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mlima usio na mteremko. So kinachosababisha mlima utokee ni Sifu Yesu Kristo. Lazima akili zako ziwe training kwamba maisha yako hivi. Kwa hiyo niwe tayari kukutana na chochote kinachotokea mbele yangu, kisizuie picha iliyoko moyoni mwangu, kisiharibu maono niliyobeba. So ni rahisi sana kukutana na mazingira ambayo yamekukatisha tamaa, huoni tena mwelekeo wa mahali ulikokuwa unaenda, picha uliyokuwa nayo ndani imekufa. Ndio maana Biblia inasema, alimuuliza Yeremia, unaona nini? Mungu hana shida na alichokuahidi, ana shida na unachoona. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuona kunaanzia kwenye fikra zako, kwenye mawazo yako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuona kunaanzia ndani ya moyo wako. Shetani akibadilisha fikra zako, amekubadilishia picha ya maono yako. Tumsifu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Mimi sijui unahitaji msaada wapi, lakini nataka uombee akili zako na fikra zako ziweze kutafsiri vizuri unachoona na kusikia, ziweze kutafsiri vizuri kilichoko mbele yako. Inua mikono yako juu. Ee Bwana, uinue kwa imani, nisimame, nipande, Ee Bwana, Ya kwamba katika kila mlima ulioko mbele yetu, wezesha akili zetu kupanda, wezesha fahamu zetu kupanda, wezesha nafsi zetu kukabiliana, wezesha fikra zetu kukabiliana, wezesha tuone chakula katikati ya majitu, wezesha tuone fursa kwenye kila changamoto ya kiroho na ya kimwili tunayopitia. Sante kwa siku hii ya tano, kwa neema iliyotufunika tena. Mungu, upokee utukufu kwa maana unastahili. Tunajiweka wakfu kwa usiku huu na kwa siku ya kesho. Neema yako izidi kuwa juu yetu, e Bwana, izidi na kuongezeka ndani ya nafsi zetu na ndani ya fahamu zetu na akili zetu na hisia zetu na ndani ya miili yetu na afya zetu. Neema yako itushikilie na kutuatamia kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi piga makofi, shangilie Mungu kwa ajili ya uwepo wake. Makofi matatu kwa mwalimu. Barikiwe na Bwana Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanazidi kubarikiwa? Maana inawezekana haujabarikiwa. Kama unabarikiwa basi mpige Mungu makofi. Leo ni siku ya tano ya maendelezo wa masomo ambayo tunayapokea ya msimu huu au ya mwaka huu ya semina ya kufunguliwa. Tamani ndugu yako kesho aweze kuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Tamani jirani yako kesho aweze kuwepo. Wewe ukiona umepona, basi tamani na mwenzako aweze kupona. Mkiwa na afya wote wawili, maisha yanakuwa mazuri zaidi kuliko ukiwa na afya wewe afu mwenzako ni mgonjwa. Atakutesa kwa sababu ni mgonjwa eneo ambalo kumtibu kwake kuna gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Sio rahisi kuwapata wahudumu wa jimbo, lakini Mungu ametupa neema, tumempata mhudumu ambaye kwa haraka haraka au kwa akili zetu tusingempata kirahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo niombe tu kwamba tutumie fursa vizuri. Kumpata mhudumu huyu wa jimbo ni ngumu. Ratiba zake ni za kitaifa, muda mwingine hayupo Tanzania, muda mwingine yupo, jimbo linamhitaji. Lakini sisi IFM, sisi ni akina nani? Tulipomtafuta Mungu akampa ratiba ya kuwepo na jimbo likamwacha akabaki na sisi pasipo kumwasaini ratiba nyingine. Maanake jimbo likimwamuru aende sehemu nyingine, anaweza akasema nimegairi, jimbo limeniamuru niende sehemu nyingine. Lakini kitendo cha Mungu kumwachilia wiki zima kwetu, ipo sababu. Amina, eh? Ipo sababu. Kwa hiyo niombe kesho kila mmoja jitahidi kwa nafasi yako na kwa simu yako ulionayo, mpe taarifa ndugu yako, mwambie kesho asikose hata makombo basi aweze kuyapata. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao wanakula chakula wanasema kwamba basi kulamilizia ile nani ile mchuzi sio sawa na kula bila mboga. Kwa hiyo kesho hata kama ni siku ya mwisho, basi tuambie ndugu zetu waje, tuwepo wa kutosha hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ambapo ibidi tuwe na fellowship hapa, kwa taarifa ambazo tulizipokea kutoka Jumapili iliyopita na mpaka jana, katibu alitutangazia kwamba Jumapili tutakuwa na fundraising au launching ya usiku wa sifa pale Oysterbay, ukumbi wa nani? Kardinali Rugambwa. Kwa hiyo niombe tukumbuke hii ratiba vizuri. Jumapili wote tunahitajika tuungane na umoja wa vyuo vikuu saa 8:30. Saa 4. Saa 8 kamili Oysterbay, tukutane pale.
Sasa usipange kutokuja fellowship. Yaani maana yake fellowship ya Jumapili ni Oysterbay. Ndio tafsiri rahisi. Fellowship ya Jumapili tunasali wapi? Oysterbay. Kwa hiyo usiweke ratiba nyingine kwamba tungesema hapa ungekuja, tuliposema Oysterbay unaweka ratiba nyingine. Hiyo itakuwa ni dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo usijaribu kutenda dhambi namna hiyo. Fellowship ya Jumapili itakuwepo, itafanyikia Oysterbay. Naomba kila mmoja aweke ratiba yake vizuri. Weka ratiba vizuri ya kesho saa 8:30 tutakuwa hapa. Saa 11:30 tutahitimisha. Kwa ratiba ya kesho ni ya kuwahi saa 8:30. Kwa hiyo tupange ratiba vizuri za kazi za asubuhi ili saa 8:30 tuwe hapa. Tuanze pamoja, tumalize pamoja, ili kusudi uweze kupokea ambacho Mungu amekusudia kukupatia. Kwa sababu akili zetu jinsi ambavyo zinaponywa, akili zangu na za kwako viko tofauti, lakini mwisho wa siku zikipona utafaidi kwa ile akili niliyopewa mimi, nitafaidi kwa akili iliyopewa wewe. Bezaleli alipopewa akili kwa ni faida kwa ajili ya Israeli nzima. Kwa akili zako ni za muhimu kwa ajili ya hii fellowship. Njoo zipone na mimi zikipona, zote zikipona hapa, fellowship itakuwa safi. Halo? Mbarikiwe sana. Naomba tusimame kwa ajili ya kuahirisha. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya siku ya leo, siku ya tano. Asante kwa ajili ya kusema na sisi hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee uliyotupatia. Kwa Mungu imekupendeza wewe mwenyewe uzidi kutusaidia na kutuponya akili zetu na ufahamu wetu. Baba, kwa jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako ili tunapotoka mahali hapa kuelekea nyumbani, Roho Mtakatifu akazidi kuliweka ili neno ndani ya mioyo yetu na likazidi kuzaa matunda sana kwa ajili ya ufalme wako mwenyewe. E Bwana, tusaidie tusisahau, bali likapenye kwenye vilindi vya mioyo, ili kila aliyelisikia likazae mbegu ya kuwa ni msaada kwa jamii inayomzunguka, ni msaada kwenye familia yake, ni msaada kwenye ukoo wake, ni msaada kwenye nchi ambayo Mungu umetuweka ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni msaada kwa ajili ya chuo cha Ephraim. Mungu anaponya akili zetu, ni msaada kwa ajili ya TMCS, ni msaada kwa ajili ya kanisa lako mwenyewe, ni msaada kwa ajili ya ufalme wako mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najikabidhi mikononi mwako ili kusudi malaika zako watusindikize na waweze kuwa nasi kutukumbusha haya tunayoyasoma na tuyaweke kwenye vitendo ili tuone ukuu wa mkono wako Bwana. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wahudumu, naomba pamoja na viongozi tukutane hapa tumalizie tathmini ili tuweze kuondoka.
Kwa majina naitwa Gianza.